Ni aje wanangu, kama kawa kama ilivyo ada, tunakutana kwenye mastori ya movie. Na leo nakwenda kuwaletea sinema kali kabisa, inaitwa King Richard. Ni kisa cha kweli ambacho kiliwahi kutokea kwenye familia moja hivi. Inaanza tu kwa kumwonyesha Richard ambaye alikuwa ni mchezaji wa tennis zamani huko California. Richard toka alivyostaafu kucheza alikuwa na lengo moja tu la kuwasapoti watoto wake wawili wa kike, Serena na Venus, kuwa wachezaji wakubwa wa tennis duniani. Hata hivyo, ana watoto watano, watatu wameamua kwenda na mambo mengine na sio tennis. Kuna siku moja alikuwa na mazungumzo na kocha wa tennis. Yote hayo anatafuta namna anaweza kuwasaidia watoto wake, na kocha huyo alionyesha anawataka Serena na Venus kwenye timu yake. Kila wiki amekuwa anaongea na makocha tofauti tofauti na wamekuwa wanamkataa, lakini hakuwahi kukata tamaa. Akirudi nyumbani tu anawachukua Serena na Venus na kuwapeleka kwenye mazoezi. Wadogo zao nao wanaenda kuwasupport dada zao. Kuna majamaa yalitokea na yalikuwa yanawasumbua watoto wake. Kama baba hakufurahishwa na kile kitendo. Licha ya kuambia watoto wake wapande kwenye gari, bado wale majamaa wanaleta fujo. Rich aliwafuata na kuwaambia waache hiyo tabia, lakini masela hawapendi kusikilizaga. Wakaanza kumpiga Richard pale pale mbele ya watoto wake. Walivyorudi nyumbani, walipokelewa na mke wake. Japo anaishi kwenye nyumba ya kawaida, familia yake inaishi kwa furaha. Usiku ndio mida ya Richard kufanya kazi, na wanafanya kazi pamoja na mke wake. Mchana Orison huwa anaenda kazini. Wakati huo Richard huwa anawafundisha watoto wake kuhusu tenis na kuwapeleka waliobakia wanaposoma. Wakati Richard anafanya kazi zake usiku, Orison anasaidia wanaye kusoma na wamekuwa wanafanya kazi vizuri sana darasani. Kuna siku alikuwa anasoma zake magazeti, akaona taarifa ya kocha anahitaji wachezaji wa tenis, akaona ni vyema kuombea Serena na Venus. Asubuhi yake alienda ofisini kwa yule kocha. Mazungumzo yaliendelea, lakini bado haikuwezekana, maana alimwambia kama hatakuwa na hela. Hakuna shule yoyote ya tenisi itawapokea watoto wake hata kama wana uwezo mzuri. Maneno yale yalimuumiza sana. Usiku alienda zake kwenye uwanja. Maneno ya yule mwalimu yaliendelea kumsumbua sana kichwani. Wale majamaa walikuja tena na kumwambia kwa nini anasumbuka na wanawe kila siku. Kusikia yale maneno hakupendezwa nayo kabisa, akampiga ngumi yule jamaa mmoja. Bwana we, wakamshambulia wote kwa pamoja, wakamshambulia vibaya mno na kumtishia bastola, kisha wakamwacha amelala pale chini. Alirudi nyumbani kwake, mke wake alimpokea na alimtibia alipokuwa ameumia. Hakutaka hata kumuuliza nini tatizo. Siku chache zikapita, Richard akawapeleka watoto wake kwenda kuonana na kocha mwingine ambaye anaitwa Cohen. Alifikiria kwamba labda makocha hawavutiwi na watoto wake kwa sababu tu walikuwa wanatazama video, lakini anataka kumuonyesha kocha watoto wake wakiwa wanacheza live. Kocha alikubali na kuwaruhusu ili aone kipaji chao. Walionyesha uwezo wao mkubwa wa kucheza na hatimaye kocha alisema atafundisha bila malipo, lakini alisema anamchukua mtoto mmoja tu, Venus. Asubuhi kabla ya Venus kwenda mazoezini, alimwambia Serena asijali, kwani baba yake atarekodi kila kitu kwenye mazoezi. Wakati Venus na baba yake wanavyoondoka, mama yake anamfundisha Serena, japokuwa sio mbobezi kwenye huo mchezo sana kama Cohen. Mama yake alimwambia Serena atamfundisha na atajua kucheza vizuri. Mazoezi ya mama na mtoto yaliendelea na mengine ya kocha na Venus. Baada ya mafunzo, Rich, Venus na kocha waliangalia video ya mchezaji mzuri sana na kumwambia kuhusu ni wapi alipita kufika hapo. Rich alivutiwa na maelezo yale na akawaza kumsajili Venus kwenye hayo mashindano, maana aliona kabisa hii ni hatua ya kwanza kwa dunia kuona uwezo wa mtoto wake Venus. Toka ile siku Venus ni mazoezi kwa kwenda mbele. Kila siku yeye ni mtu wa mazoezi, mazoezi non-stop, yaani mpaka siku ya shindano ilipofika, familia nzima ilikuja kumshangilia Venus. Mchezo ulianza mdogo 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 mdogo, mchezo uliendelea poa sana. Venus ni mwendo wa kushinda kila mechi hadi wapinzani wakawa wananuna. Wakati huo wazazi na dada zake wanafurahia ushindi huo. Kuna siku walitoka zao kwenye mashindano na kukuta gari ya polisi nje nyumbani kwao. Kuingia ndani, wanakutana na taarifa kwamba Rich anawaforce watoto wake kucheza tennis. Maneno hayo yalimshangaza na yakamuumiza sana, na akaanza kuelezea toka mwanzo hajawahi kuforce chochote, yani hajawahi kulazimisha chochote kwa watoto wake. Kama watoto wake wangehitaji kuwa wanasheria, basi angewapeleka kupata elimu ya sheria, na hata kama ingekuwa pengine angewapeleka ili wapate hicho wanachokihitaji, basi ningefanya wanachokitaka. Lakini toka mwanzo aliona watoto wake wanapenda tennis, na ndiyo maana kazi yake ipo kwenye kuwafundisha. Hapa inatufundisha mtoto unapomwangalia na unamuona mwanangu ana kipaji fulani, basi muunge mkono, usimkatishe tamaa, kwa sababu ukimkatisha tamaa utamlazimisha kwenda kufanya kitu ambacho hakiwezi kuleta mafanikio kwake. Na Richard hajawahi kukasirika hata pale watoto wake walipokuwa hawafanyi vizuri darasani, na kila mara amekuwa baba anayewajibika kwa watoto wake.
Wale polisi ilibidi wawe wapole, na huwa anakasirika kwa sababu tu wengine hawajui chochote kuhusu familia yake. Wale polisi waliona aibu na kuamua kusepa kwa sababu hawakupata ushahidi wowote waliokuwa wanautaka. Rich na mke wake haraka sana walienda mpaka alipokuwa Serena, na hakika walijivunia sana. Hata kama ni mazoezi, Serena anaonyesha uwezo wake. Alipowaona wazazi wake alifurahi, japo alihisi wangekasirika, kwani alienda bila kuwaambia. Rich alimwambia aendelee tu kucheza, na kwa maneno yale Serena alifurahi sana. Baada ya mechi zote kuisha, Venus alishinda. Alipokuwa anacheza na Serena naye alishinda. Huwezi amini, taarifa za ushindi wao zilienea kila kona ya Amerika na iliwafanya waalikwe kwenye shule mbalimbali ili kwenda kuhamasisha wengine kuepukana na madhara ya madawa ya kulevya na kuwa na mitazamo chanya ya maendeleo. Siku chache baadaye, yule kocha alienda nyumbani kwa Rich na kumwambia mtoto wake Venus amevunja rekodi kwa kufunga mabao 63-0 na ni mchezaji bora kati ya umri wa miaka 3 mpaka 12. Lakini Cohen alipotaka kumsajili tena Venus kwenye mashindano ya watoto, Rich akakataa, maana aliona kwa level ya mwanaye anafaa aende mbele zaidi. Na sasa hivi amesema Venus atafocus na masomo yake na hatoshindana tena na mashindano madogo. Anahitaji Venus ajiandae kwa mashindano makubwa zaidi ya hilo, japokuwa mashindano hayo hayapo karibu. Kwa hiyo Venus hatoshiriki mashindano kwa muda. Maamuzi yale yalimkwaza sana Cohen na akaamua kusepa zake. Baada ya pale, Rich aliendelea kutafuta shule nyingine zaidi ambayo sio tu watoto wataosoma, lakini itakayotoa fursa ya kuwalipia watoto wake. Alipiga simu kwenye shule kibao, lakini wapi. Mwishowe alimpigia kocha mmoja hivi anaitwa Rick ambaye naye amevutiwa na uchezaji wa watoto wake. Siku iliyofuata Rick alikuja kwa Rich kutokea Florida ili tu kuwaona Serena na Venus. Walicheza tennis wote wawili na Rick kiukweli alivutiwa sana. Aliwaambia atawapa mkataba wa kujifunza shuleni kwake huko Florida. Aliwaambia ndani ya mkataba wao atawalipia kila kitu kama chakula, malazi na pia atampatia Rich kazi katika mji huo wa Florida. Kumbuka wao wanakaa California. Rich alikubali, lakini kama Rick atakubali sharti lao, na ambalo ni kwa namna gani Venus na Serena watakuwa wazuri kwenye tennis. Wawili hao wataingia kwenye mashindano kama wapo tayari, lakini kama hawapo tayari hawataingia. Mwanzo Rick alishangaa kusikia maneno ya Rich, lakini Rick alisema angependa waingie kwenye mechi nyingi sana, lakini akasema bado wapo kwenye mazoezi. Baada ya mazungumzo marefu, Rick ambaye tayari alikuwa amevutiwa na Venus na Serena alichagua kukubaliana na sharti la Rich. Na siku iliyofuata Rich na familia yake waliondoka zao kwenda Florida. Safari hii ilikuwa tamu sana na kamziki kwa mbali. Baada ya miaka 3 kupita, Venus na Serena hawajawahi kushindana kwenye mashindano yoyote. Wamekuwa tu wakifanya mazoezi, lakini bado hakuna aliyekuwa anajua mawazo ya Rich wakati wanaendelea na mazoezi. Venus alimwambia Rick kuwa anahitaji washindano kwenye mashindano ya juu ambayo yanafanyika kwenye mji wa Oakland. Rick mwanzoni alikataa kwa sababu alijua Rich hatokubali, lakini kwa sababu Venus alisisitiza zaidi. Mchana Rick alimwambia Rich amruhusu Venus kushiriki mashindano ili apate experience mpya kama wachezaji wengine kama Jennifer. Rich akasikiliza, akamsikiliza na mwishoni alikubali kumruhusu. Wakati alipokuwa yupo kantini, ghafla aliona taarifa ya habari kwamba Jennifer amekamatwa kwa sababu ya madawa ya kulevya. Kamshtua kidogo. Siku inayofuata Rick amechanganyikiwa na kuhoji kwa nini Venus hajaja kwenye mazoezi. Baada ya hapo alipata taarifa kuwa Rich amekataa watoto wake wasiende kufanya mazoezi. Halafu akaenda kwenye mji wa Disney. Alivyojua tu akaenda nyumbani kwao na kukuta ndio wamefika. Rick alimuuliza kwa nini umekatisha mazoezi wakati mashindano ndio kwanza yanakaribia? Rich alimwambia ni kwa sababu tu bado anahisi uwezo wa Venus kushiriki mashindano makubwa haujafika. Sasa hivi anatakiwa tu afocus na masomo yake na kufanya mazoezi ili kumtoa kwenye msongo wa mawazo kama Jennifer ambaye ameangukia kwenye kutumia madawa ya kulevya. Rick aliposikia hayo maneno akakasirika sana ise, na aliamua kusepa zake. Mbali Venus na mama yake walikuwa wanasikiliza mazungumzo yale, na alikasirika sana. Kwa nini baba yake huwa anakataa kitu anachokitamani? Wakiwa ndani, mke wake alikasirika kutokana na maamuzi ya Rich, kwani hawakuwahi kujadili hata siku moja na wala hajawahi kumuuliza Venus. Alimkumbusha familia yake ni ya umoja na inahitaji kuwa wamoja. Maneno ya mkewe yalirudisha akili ya Rich na kujiona kama alikuwa anawalinda kupitiliza. Alienda kuonana na mwanaye wakati anafanya mazoezi na alimwambia sababu ya yeye kuwalinda kiasi hicho, na alimwambia hataki kilichotokea zamani kitokee na sasa hivi, kwa sababu zamani kuna siku Venus alikuwa anapigwa na majamaa mtaani na baba yake aliogopa kwenda hapo, na toka siku hiyo aliahidi kuwa baba bora na kuwalinda watoto wake. Kilichotokea zamani kilimharibu sana Venus, na wakati huo Rich anamkumbatia mwanaye huku akimwambia atamsupport na aende kwenye mashindano makubwa aliyokuwa anayatamani. Siku chache baadaye, habari zilionyesha kuhusu Venus kutoonekana kwa siku kadhaa kwenye mashindano Amerika yote. Wakiwa zao nyumbani, kuna mumba mmoja alifika, ni mtaalamu wa michezo. Alifika nyumbani kwao, alikuja na kutoa ofa ya kumchukua Venus kwa dola milioni 3, lakini kabla ya kujibu Alimwachia Venus ajibu mwenyewe. Macho yote yalihamia kwa Venus, yaani wote wakawa wanamwangalia Venus. Na hii ni mara ya kwanza kuchukua maamuzi mwenyewe, yaani yeye mwenyewe anatakiwa achukue maamuzi, anakubali au anakataa. Lakini aliamua kulikataa hilo dili kwa sababu tu aligundua brandi ya Fila imemkubali kwa sababu ya umaarufu na sio kutokana na uwezo wake wa kucheza tenis. Rick alimlaumu Venus kwa kukataa brandi kama Fila na hela zote hizo, maana hakuna tena brandi nyingine inaweza kuwapa mkataba wa mkwanja mrefu kiasi hicho. Maamuzi ya Venus yalibaki pale pale kuwa anataka mtu wa kumsaini apatikane baada ya kuona kipaji chake. Siku iliyokuwa inasubiriwa ilifika, lakini kwenye kipindi cha kwanza Venus alikuwa na wasiwasi kwa sababu hajawahi kushindana mashindano makubwa. Jina lake lilijulikana tu. Kwa sababu hiyo alifanya makosa mengi na kupoteza baadhi ya pointi kwenye kipindi cha kwanza, na kuhofia baba yake atamsema. Baba yake alimwambia afurahie mchezo wake, maana alikuwa anatamani na wapo kwa ajili yake. Kauli ile kutoka kwa baba yake ilimfanya apate nguvu ya mashindano. Alicheza vizuri na mwishowe alishinda ile mechi na alifanikiwa kwenda kwenye fainali. Kila mtu alifurahia kwa matokeo yale. Rick alimwambia amepokea simu kutoka kwenye brand ya Fila inataka kumchukua kwa dola milioni 4. Jina lake limekuwa maarufu sana kwa sababu pia kesho atacheza na mchezaji bora wa tenis kwenye fainali. Rick alimwambia akubali hiyo ofa kwa sababu alihisi kuwa kesho Venus hatashinda, lakini Rich bado alikuwa anatumaini kwamba kesho itakuwa poa zaidi. Wakati alipokuwa anaondoka, alimuona Serena akiwa amesimama kwenye uwanja ambao Venus atacheza, na alijua Serena anaona wivu na mafanikio ya Venus, lakini alimwambia kuwa hakutokuwa na tofauti wewe na Serena kwa miaka ijayo, na alimwambia kuwa Venus anaweza kuwa mchezaji namba 1, lakini yeye anaweza kuwa mchezaji namba 1 kila siku, kwa hiyo apambanie mazoezi kwa wingi. Maneno yale yalimpa faraja sana. Siku iliyofuata mechi ya mwisho ilianza. Venus alikuwa anacheza na Vicarious kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake na alikaribishwa na kelele za kushangiliwa uwanjani. Mechi ilianza na alionekana kushinda. Kila alivyokuwa anarusha tenisi ilikuwa sio poa, alifanikiwa kumshinda mwenzake. Lakini katikati ya mechi Vicarious alimuomba refari amruhusu kwenda toilet. Baada ya dakika 20 za kumsubiria mwenzake, kila mtu anashangaa, lakini Rich na Rick walijua ni mpango wa Vicarious. Wakati anaendelea kumsubiri, minong'ono ya watu ilimfanya aendelee kuwa na wasiwasi sana, maana hajawahi cheza na Vicarious. Baada ya muda mchache, Vicarious alirudi na mechi iliendelea. Vicarious alionekana kupata points, Venus alionekana kushindwa. Hata kama ni mzuri vipi kwenye kucheza au amefanya mazoezi kwa muda, kama ana hofu basi hawezi kufanya vizuri kwenye mechi. Alienda kwenye chumba cha kubadilishia nguo, alikuwa na huzuni kwa kushindwa mechi, lakini baba yake alimwambia hata kama ameshindwa bado dunia inamtambua. Kwa maneno yale ya baba yake alianza kukubali kuwa ameshindwa na kuwa kawaida. Walipokuwa wanarudi nyumbani, walishangaa kuona watu wengi sana nje wanamkaribisha Venus. Ilionyesha wengi walikuwa wanampenda Venus hata kama alishindwa, na hali ile ilimfanya ajisikie kuwa na furaha kubwa. Miezi 9 baadaye, Venus alisaini mkataba na Reebok kwa dola milioni 15, na hapo alikuwa na miaka 15 tu. Serena akaungana na dada yake baada ya miaka 2. Kama kawaida, usiache kusubscribe, like, comment pamoja na kushare hii movie kali ili uendelee kupata story kali na uwe wa kwanza kuburudika. Mpaka wakati mwingine, mimi msimulizi wako Chief Kalala Mbwembwe, Mohamed Yahaya kutoka Toronto.